Hili limekuwa tatizo si la kitaifa peke yake, bali tatizo la dunia kwa ujumla. Mababa wenye nyumba wengi kutembea na wafanyakazi wao. Na leo ninakuletea dalili 5 za kumtambua baba mwenye nyumba wako kwamba anatembea na mfanyakazi wake au anaanza kutaka kutembea na mfanyakazi wake. Dalili 5 hizi hapa kwa ajili yako. Dalili ya kwanza, baba mwenye nyumba ambaye anatembea na mfanyakazi wake yuko karibu sana na mfanyakazi wake. Utaanza kumuona tu baba mwenye nyumba wako ama mume wako ana ukaribu sana na mfanyakazi wako wa ndani. Muda mwingi yani anataka kuongea naye, muda mwingi anamuuliza, ulifua soksi zangu? Ulikumbuka sijui kutoa nguo zile zilikuwa sehemu fulani? Viatu vyangu ulitoa? Anakuwa na ule ukaribu sana na mfanyakazi. Na kuna vile vitu ambavyo anatakiwa kuulize wewe kama mama mwenye nyumba, lakini hakuulizi, anaenda kumuuliza mfanyakazi wa ndani. Kila kitu kuhusu nyumbani anaulizwa mfanyakazi. Jamani, wafanyakazi wa ndani wapo kwa ajili ya kuwasaidia mama wenye nyumba kazi. Hawapo wafanyakazi wa ndani kusaidiwa na mama wenye nyumba kazi. Hapana. Na wewe kama mama mwenye nyumba, kama unamwachia kazi zote mfanyakazi, ina maana unauvua umama mwenye nyumba wako na unamkabidhi mfanyakazi bila wewe mwenyewe kujua. Kwa sababu huyo mfanyakazi anatakiwa akusaidie wewe mama mwenye nyumba kazi, na sio wewe mama mwenye nyumba umsaidie mfanyakazi kazi. Kwa hiyo ukijiona wewe unamsaidia kazi mfanyakazi, wewe sio mama mwenye nyumba. Yeye ndo mama mwenye nyumba na wewe ndo unamsaidia kazi. Na hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wamama wengi wanaona ni swala la kawaida, ndo linalopelekea hata waume zao kuanza kutoka kimapenzi na wafanyakazi wao wa ndani. Kwa sababu wanaona huyu mfanyakazi mbona kila kitu kuhusu mimi, viatu nimuulize mfanyakazi wa ndani, socks nimuulize mfanyakazi wa ndani, kila kitu nimuulize mfanyakazi wa ndani. Sasa huyu mwanamke ana kazi gani? Unaona? Kwa hiyo ukimuona huyu baba ana mazoea sana na mfanyakazi wake wa ndani kuliko kawaida, ujue hapo kuna tatizo. Lakini dalili ya pili ya baba mwenye nyumba, ukitaka kumtambua kuwa anatoka kimapenzi na mfanyakazi wa ndani, kila mkitaka kutoka out anaomba mtoke na mfanyakazi wa ndani. Huyu baba mwenye nyumba atakuwa anatamani mtoke na huyu dada wa kazi kila mahali mnapoenda. Labda mna out ya kwenda beach siku hiyo, na hiyo out ya kwenda beach mnataka muende tu wenyewe kama familia. Atakwambia hapana, kwa nini tumwache hapa dada wa kazi? Atabaki peke yake, hatojisikia vizuri, twendeni naye bwana, unajua sio vizuri kumwacha, sijui. Yani atakuwa anamdefend. Na hizo point akisha kwambia wewe mama mwenye nyumba unaona da, ila sio vizuri kweli bwana, kwa nini tumwache? Kwa nini tusiende naye tu? Kwa hiyo mnajikuta mmemchukua mmeenda naye. Lengo lake anataka muda wote amuone yuko around na yeye, ndio maana hataki kumwacha nyumbani. Kwa hiyo mkienda kule, yeye anapata muda mwingi wa kumwangalia, kuzungumza na nini. Lakini pia ujue kabisa huyu baba mwenye nyumba kama tayari kama tayari wako kwenye mahusiano, atataka awe anamkea. Kwa hiyo katika kumkea, moja ya kea yake ni kwamba kila mnapoenda anataka na yeye muende naye, kwa sababu anataka kumuonyesha ni namna gani ambavyo anampenda pia. Kwa hiyo atataka muende naye sehemu zozote zile nzuri ambazo nyie mnakuwa mnaenda. Hatotaka kabisa mumwache nyumbani, kwa sababu mkimwacha nyumbani yeye anajisikia vibaya, na sio tu kujisikia vibaya, hata akirudi anaweza kumlalamikia, nyie mmeondoka, mimi mmeniacha na nini. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri, na yeye hataki kumkwaza. Unajua ndo kama mama mwenye nyumba kadogodogo tena hako kanatengenezwa. Najua mama mwenye nyumba inawauma, lakini ndo hivyo, inabidi mjikaze, tuendelee, muendelee kunisikiliza. Kama mwenye nyumba kadogo hako kanatengenezwa. Kwa hiyo mnavokaacha nyumbani hakatojisikia vizuri, kanataka na chenye kaende kakaone mji huko, kakaangalie kama ni bahari, kakaangalie maisha yanaendaje huko nje huko. Kwa hiyo na kenyewe katakuwa kanataka kwenda. Sasa ili baba asije akalaumiwa, asije akaletewa lawama kwamba kwa nini mliniacha, lazima atakabeba aende nako. Na kama bado hajakuwa naye bado kwenye mahusiano yale ya kusema kwamba tayari wameshalala naye, ndo anamfukuzia sasa.
Atataka kumtoa out au kwenda naye out ili kusudi huyu dada wa kazi siku akienda sasa kumwambia kwamba mimi nakuhitaji, asimkatalie, kwa sababu tayari anaonyesha kumkea, anaonyesha kumpenda, anaonyesha kumjali. Kwa hiyo anajitengenezea mazingira hivyo mwenzio, anakavuta kamke kadogo taratibu bila ya wewe kujua. Bila ya wewe kujua. Okay. Dalili ya tatu ya mwanaume ambaye anatembea na dada wa kazi, anapenda sana kukaa sebuleni usiku. Muda wa kuingia kulala, nyinyi mnaingia kulala, mwenzenu anabaki sebuleni. Ukimuuliza vipi, naangalia BBC hapa. Nyinyi mnavyoenda kulala, mwenzenu kale kamuda kale ndo anakatumia sasa kwenda kwenye chumba cha dada wa kazi. Kama kumpiga saundi, kama ndo tayari wameshakuwa wapenzi, kale kajimuda ndo anakaibia tena, wanaenda kufanya mambo yao, ampe hata makisi mawili matatu kule. Wapate kamuda kadogo cha kuibia, cha kuzungumza na nini. Alafu unajua vitu vya kuibia vilivyokuwa vitamu. Yaani kikitu cha kuibaiba uwaga yani kitamu kuliko kile cha kujiachia. Kwa hiyo baba mwenye nyumba pale, au umeingia zako kulala huko, utakuwa umechoka, umetoka huko kazini mwenyewe huko hoi, unaingia zako kipanda kitandani ndo mtolee. Kale kamuda mwenzio ajifanya anaangalia BBC kale. Kwa mfanyakazi anaenda kufanya yake. Siku moja ukitaka kujua ni kweli au la, wewe siku akishakwambia tu naangalia BBC, kaa kidogo, chukua kamuda kama dakika 20 30, alafu toka. Ukishatoka anaweza akawa amesikia labda mlango unafunguliwa, akatoka haraka haraka huko akaja akakaa pale sebuleni. Na ukishafika sebuleni, angalia, je, alikuwa anaangalia BBC? Angalia pale, anaangalia BBC kweli? Na kama anaangalia BBC kweli, kweli ameconcentrate, muulize hata maswali mawili matatu basi ya hiyo taarifa ya habari aliyokuwa anaiangalia siku hiyo inahusu nini, muulize kama atakwambia. Hana chochote anachokijua hapo mwenzio, hata akili yake hakuwa hapo, alikuwa huko kanyemelea au anakabebisha kamke kadogo, yuko kwenye matengenezo ya kukupindua mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba, yani hapo ka kwa makini shoga yangu. Hey, utapinduliwa mpaka ushangae. Kanatengenezwa ako kaje kakupindue. Utapinduliwa kichwa chini miguu juu dada. Hey, wewe ona tu anakaa sebleni, sawa mume wangu, na ukienda tena ndo puu kitandani unakoroma mpaka asubuhi, hujui mwanaume aliingia chumbani saa ngapi, alilala saa ngapi, ilikuwaje, huelewi tena wewe. Unaona tu yote kwako wewe sawa. Mama shituka. Hiyo taarifa ya habari ya yeye kukaa kila siku naangalia taarifa ya habari, kitu gani? Nunua TV weka chumbani, angalia taarifa ya habari. Wewe mwanamke sasa nakupa hii mbinu. Nenda kamnunulie TV. Weka chumbani, si anataka kuangalia taarifa habari BBC, mwekee chumbani kule, angalie BBC yuko ndani. Sijui tena atasingizia nini. Atatafuta tu kakisingizio kingine, ili mradi tu atoke nje. Atatafuta tu. Sasa kwa kumkomesha kwanza kwenye TV, wewe nunua mwekee ndani. Dalili ya nne ya baba mwenye nyumba anayetembea na mfanyakazi wake. Ukimfokea tu mfanyakazi, yeye anaingilia kati. Wewe kwani umfokee? Sio vizuri hivyo kumfokea mtoto wa watu. Hata kama amekosea, muelekeze kiustaarabu, sijui nini nini. Anamkingia kifua. Kwa nini umkingie kifua? Amekosea, mimi mama mwenye nyumba namuelekeza, wewe unakuja kumkingia kifua. Mama mwenye nyumba, jiulize hapo. Jitafakari mama. Jifikirie dada. Kwa nini amkingie kifua? Bebi huyo anamkingia kifua bebi vo mwenzio. Sasa na wewe usipojitambua, usipojielewa, unaweza ukafikiria kwamba labda anamjali, ana moyo mzuri tu wa kuona kwamba sio vizuri kumfokea mtu. Ni sio vizuri kweli kumfokea, lakini anafokewa mtu endapo amefanya makosa na anatakiwa aambiwe, akalipiwe vile vile ili kusudi ajirekebishe. Sasa kama wewe uko kwamba amekosea unataka kumtengeneza, yeye anaingilia kati, anakuzuia, it means kwa nini umfokee bebi wangu? Kwa nini yani umpe heka heka asiwe na amani yani?
Kabebi kangu, kama mama mwenye nyumba kangu kadogodogo aka, kwa nini unakapa tabu? Kwa nini unakapa shida wewe jimama? Wewe mama mwenye nyumba uliokomaa, kwa nini unamsumbua? Unamsumbua mama mwenye nyumba mdogo, mama mwenye nyumba chipukizi. Mama mwenye nyumba ajae. Kwa nini unampa karaha? Kwa nini unampa shida? Yaani hatari sana. Kwa hiyo jamani, ukishaona tu ukimfokea kila ambapo ukiwa unazungumza naye anaingilia kati. Mwache bwana wewe, hata kama amepika chakula hajapika vizuri, wewe unafikiri kazi za nyumbani nyepesi, kazi za nyumbani ngumu, wewe mwenyewe zinakushinda. Alafu unakuja unaanza kumkaripia mtoto wake. Unamkaripia wa nini sasa? Sijui nini nini. Yaani anakuwa anamtetea vibaya mno. Jua kabisa hapo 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 hapo. Kuwa makini mama. Hey. Dalili ya 5 ya mwanaume anayetoka na mfanyakazi. Kila akirudi kazini, hata kama akimkuta amelala, lazima amuulizie, lakini pia amuamshe. Yeye akifika tu, kwa mfano ametoka kazini, Sara yuko wapi? Ah, Sara amelala bwana. Hebu nitieni Sara. Anamuita. Kazi zako ziliendaje? Ulishindaje hapa nyumbani? Nini kimepungua huko jikoni? Nini kimeongezeka? Sijui. Yaani anataka tu azungumze naye, yani siku isipite hajamuona, yani hajamuona mtoto, hajamuona baby. Hajamuona mama mwenye nyumba msaidizi. Kwa hiyo lazima akitoka tu kazini amuulizie, lakini pia anamuamsha hata kama akikuta amelala, ili tu amuone. Sasa wewe mama mwenye nyumba ukiona anamuamsha usifikiri sijui jikoni sijui nini, na wewe mama mwenye nyumba. Sasa na wewe huu ushauri unakuhusu wewe. Habari ya jikoni, vitu vya jikoni, vitu vya kupika lazima uvishughulikie wewe mama mwenye nyumba. Unajua mimi sometimes waga nasemaga vitu vingine mama mwenye nyumba mnajitakia. Kwa sababu wewe hutaki kuhusika na chochote. Wewe ukitoka kazini, uko zako nyumbani pale, kila kitu sio kuhusu jikoni, kuhusu nini hutaki kujua. Baba mwenye nyumba yeye ndo anaongea na mfanyakazi, kimeisha nini ndani, nini kimepungua. Baba mwenye nyumba anampa hela direct ya mfanyakazi aende akafanye shopping. Wewe mama mwenye nyumba uko wapi? Umesahau majukumu yako kama mama mwenye nyumba humo ndani. Unategemea nini dada? Unategemea kitu gani? Mama mwenye nyumba wewe ndo unatakiwa kuhakikisha humo vitu vipo au havipo. Ukirudi mtafute dada wa kazi, kaa naye chini. Mchele upo dada? Umepungua. Nini kimepungua? Sijui mafuta yameisha. Nini kimeisha? Wewe uchukue hela kama ni kwa mume wako, chukua pesa kwa mume wako ndo umkabidhi mfanyakazi. Sio mume wako anakaa na mfanyakazi eti anamuuliza mambo ya ndani kimeendaje na pesa anamkabidhi mfanyakazi. Wewe si mama mwenye nyumba tayari? Wewe sasa ni nani? Hujui watoto wamepungukiwa nini? Hujui jikoni kuna nini? Hujui store huko vitu vimeisha au vipo? Hujui chochote. Wewe tena ndio hivyo, mimi nimetoka kazini, mimi nimechoka, kazi zangu ni ngumu, mimi. Wewe ukirudi huna habari yoyote. Utapinduliwa. Nakwambia kabisa, mwanamke hata kama una kazi kiasi gani, jua kabisa yani kuwa makini. Vitu vyako vya jikoni, vitu vyako vya ndani, hakikisha vimekaa sawa, nyumba yako imekaa sawa. Kila kitu kuhusu nyumba yako wewe unakijua. Mtoto wako amepungukiwa hiki unajua. Hata kama umerudi kazini usiku umechelewa kiasi gani, nenda chumbani kwa watoto dakika 5 tu. Waulize, wanangu mmeendeleaje? Mmepungukiwa nini? Mama mbona sisi 1 2 3 4 5. Au hata dada wa kazi unaweza kumwambia dada, waulize watoto, huo unaniandikia unanipa ratiba, vitu vilivyopungua, vitu ambavyo vinatakiwa ndani ya nyumba, vitu yani akuandikia ile ratiba. Ukija unapitia, kama ni mahitaji unachukua kwa mume wako, unampa dada wa kazi. Wewe ndo unakuwa una control mahitaji ya umo ndani kwako, una control mahitaji ya jikoni, ya chakula, ya watoto na kila kitu. Lakini wewe ukishajitoa kwenye ile nafasi yako na ukamwachia ile nafasi yako ukamrithisha dada wa kazi, yeye ndo akaishika nafasi yako, wanaishikaga kweli kweli mama. Hawaachi.
Mtu katoka zake huko kijijini, kaja zake mjini, wewe umama mwenye nyumba umemkabidhi yeye ndo akufanyie kila kitu. Baba mwenye nyumba akiangalia anaona huyu kwa nini asiwe mama mwenye nyumba sasa? Mbona kila kitu anafanya vizuri tu? Mbona kila kitu kinaenda vizuri tu? Sasa huyu mwingine wa kazi gani huyu? Haoni umuhimu wako. Haoni umuhimu wako mama, shituka. Utapinduliwa mpaka ushangae. Utakazi kumlaumu dada wa watu, oh sijui mimi nilikutoa kijijini nikakuleta. Umemtoa ndiyo, lakini kama umesahau majukumu yako, yeye afanye nini? Sio shida zake, shida ni za kwako wewe na ubizi wako wa kazi na kusahau kwamba wewe ndo mama wa familia hapo. Yeye amekuja tu kukusaidia kazi, lakini wewe umemrithisha umama mwenye nyumba wako bila ya wewe mwenyewe kujua wala kuelewa kwamba umempa kijiti cha umama mwenye nyumba mwenyewe kwa mkono wako, alafu baadaye unakuja kumlaumu. Msio mnawalaumu, mwana kulifind mwana kuligeti. Mimi leo nimeishia hapo. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye.